Leo nimefika kwa mzee Bonoko kumuulizia machache kuhusu shuleni kulivyo. Natumai mtasikiza atachosema, sababu wazee hukuwa na busara ya kwenyewe, unaelewa. Mzee, kulingana na wewe katika shule tunasikia wanafunzi wanazichoma. Unadhani nini kinaendelea kati ya wanafunzi na walimu kwenye shule, ama tutaweka wazazi wapi kwenye hilo jukumu la kulea? Mzee, unaweza ongea ushauri wako mzee.
Mi mzee?
Hmm?
Mi mzee kweli? Si mzee babako?
Naam.
Ah, sawa sawa, tuachie hapo.
Aha.
Chenye nataka kuambia watoto wetu, ni kuwa
We una wangapi?
Mi bado hata kuoa bado, mi bachelor na survive.
Watoto hao vipi ni wetu? Yaani na hauna.
Sasa haijalishi. Kwani usikizangi nyimbo?
Wanasikiza. Kwani
Sasa si hujasikia ile wimbo ya mtoto wa mwezio muone kama mtoto wako?
gospel huyo. Boni Mwaitege.
Sasa vipi? Si ni wetu?
Ah, hapo nimekuelewa babu.
Ah, sawa sawa, tulia sasa nikwambie. Sasa chenye napaswa kuambia watoto wetu ni kuwa yeyote mwenye anafanya mabaya, kwa sababu kuchoma shule kitu mbaya sana. Yeyote anafanya mabaya,
Gharama hiyo.
achana na gharama. Kuna kitu mbaya kama kuona aidha cha mtema kuni ama kilichomtoa kanga manyoya. Mmoja kati wao.
Bona.
Wanapaswa kuona cha mtema kuni. Sijui cha mtema kuni hufanyia nini watu. Aidha waone cha mtema kuni waonyeshe vile watafanya, ama waone kilichomtoa kanga manyoya. Na mimi niliona kilichomtoa kanga manyoya.
Jamani.
Nilimwona.
Umeona wapi huyo?
Ah, mbali, anakanga mbali. Na nadhani hiyo ndio shida. Inakaa hiyo ndio shida. Kuona cha mtema kuni vingumu. Na ni mbali.
Hiyo ndio tabu ya wahenga hiyo.
Hiyo ndio tabu. Ni nyoka mkubwa. Hiyo kumwona unashtuka. Sana nadhani hiyo ndio kuona cha mtema kuni kitu ngumu.
Jamani, hizo methali tu babu.
Methali gani? Ukweli, ukweli.
Hizo methali tu. Hizo methali tu jamani. Watazamaji, hili ni Bonoko jamani. Ni bure kabisa tu. Yaani aliona cha mtema kuni huyu. Wahenga jamani. Na nikimuita babu mzee ananiambia yeye si mzee bachelor.
Mzee wa wapi? Mimi si mzee.
Jamani. Ah, tabu.